Na mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tupo katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere ambapo taasisi ya elimu ya juu ya wanafunzi TAHLISO wanazungumza na waandishi wa habari, na ni kitu gani ambacho wanazungumza na Watanzania. Na basi moja kwa moja tuwasikilize TAHLISO kujua ni kitu gani ambacho wametuandalia siku ya leo.
Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyokumbuka kuwa serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu iitwayo bodi ya HESLB katika mwaka wa masomo 2020/21 ilitenga kiasi cha pesa bilioni 464 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi takribani 145,000 wakiwemo wanafunzi 54,000 wa mwaka wa kwanza na wanafunzi 91,000 wanaoendelea na masomo. TAHLISO inapenda kuipongeza serikali kwa hatua hii kubwa na muhimu ya kuendelea kuongeza kiwango cha mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu mwaka hadi mwaka. Ndugu waandishi wa habari, hadi sasa serikali kupitia bodi ya mikopo tayari imepanga mikopo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza 54,473 yenye kiasi cha shilingi bilioni 170, ambapo katika awamu ya kwanza ilipanga mikopo ya wanufaika wanafunzi 47,305 yenye kiasi cha bilioni 150.3. Ya awamu ya pili ilitoa mikopo kwa wanafunzi 5168 iliyogharimu bilioni 19.9. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia maslahi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini, jana tarehe 26 Novemba 2020, kamati kuu tendaji ya TAHLISO ilifanya kikao kifupi cha ndani pamoja na viongozi waandamizi wa bodi ya mikopo ofisini kwao makao makuu TAZARA Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa katika kikao hicho ni pamoja na, kwanza kabisa, tumejadiliana na kukubaliana kwa pamoja ya kwamba pesa zote zilizopangwa kwa ajili ya wanafunzi wanufaika kutumwa vyuoni haraka iwezekanavyo kama ilivyopangwa na serikali ili ziweze kuwafikia walengwa. Kwa kuzingatia suala hilo, tunazitaka mamlaka za baadhi ya vyuo zinavyojaribu kukiuka utaratibu kwa kujaribu kuwashinikiza baadhi ya wanafunzi kutumia pesa zao za kujikimu kulipa ada bila ridhaa yao kwa kuwasainisha fomu za kuwakata pesa hizo bila ridhaa ya wanafunzi. Jambo hili halikubaliki na tunaziomba vyuo hivyo kuachana na utaratibu huo. Narudia, kwa kuzingatia suala hilo, tunavitaka mamlaka zote za vyuo vya elimu ya juu nchini vinavyojaribu kukiuka utaratibu kwa kujaribu kuwashinikiza baadhi ya wanafunzi kutumia pesa zao za kujikimu kulipa ada bila ridhaa yao kwa kuwasainisha fomu za kuwakata pesa hizo bila ridhaa za wanafunzi. Jambo hili halikubaliki na tunaziomba vyuo kuachana na utaratibu huo. Tumepata taarifa ya baadhi ya vyuo kuwalazimisha wanafunzi kusaini makaratasi ili zile pesa zao ambazo zimepangwa na serikali. Bodi ya mikopo inatoa pesa. Zile pesa zinategemea na kila mwanafunzi amepataje. Kuna pesa za kujikimu, kuna pesa za chakula, na kuna wengine wamelipiwa ada, na kuna wengine wanapata zote, ada, meals and accommodation. Sasa kuna baadhi ya vyuo hawaheshimu matakwa ya kisheria na taratibu zilizowekwa. Mwanafunzi amepangiwa meals and accommodation. Serikali imeona huyu mwanafunzi anatakiwa asaidiwe kulipiwa chakula na malazi akiwa chuoni. Sasa unamlazimisha mwanafunzi ajicommit ile pesa iingie kwenye akaunti ya masuala ya ada.
Tunavitaka na kuomba sheria ifate mkondo wake, na tunawaomba sana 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 vyuo watusaidie sana sana sana, hili jambo hatupendezwi nalo, na tumeshapata taarifa kwenye baadhi ya vyuo na sisi tunaendelea kuvifuatilia kwa umakini wa hali ya juu, na endapo wakiendelea na hizi taratibu hatutasita kutaja majina ya hivyo vyuo. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kikao hicho tumekubaliana kwa pamoja kuwa wanafunzi wanufaika waliokuwa wamekatwa pesa zao za ada kutokana na changamoto ya kimfumo warekebishiwe allocation zao, na tayari mamlaka za bodi ya mikopo zimekwisha fanya marekebisho hayo, hivyo wanufaika wote wataanza kupata kiasi cha pesa walichokuwa wakipata toka awali. Wanafunzi wa continuous, wanafunzi ambao wanaendelea na masomo ambao ni wanufaika wa mikopo. Ilitokea changamoto ya kimfumo na ikapelekea baadhi ya wanafunzi kwenye allocation zao kuona kuna upungufu wa pesa ambazo walitakiwa wazipate kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo tumefanya kikao jana, tumekubaliana, ilikuwa ni mambo ya technical errors. Kwa hiyo naomba nitoe rai, lakini pia niwaombe sana radhi wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania. Na sasa kuanzia sasa kuendelea, pesa zote ambazo walizokuwa wameingia makubaliano mkataba na bodi ya mikopo, pesa ambazo walizokuwa wanazitarajia kuzipata watazipata kama ilivyokuwa awali. Kwa ninawaomba ndugu zangu wanafunzi wote wa vyuo mbalimbali nchi nzima kutokuwa na wasiwasi, kutokuwa na mashaka, na sisi kama TAHLISO jukumu letu ni kutetea maslahi ya wanafunzi katika taifa hili, na tunaendelea kutimiza wajibu wetu, na tuhakikishie kwamba pesa zote ambazo serikali ilipanga kuwapatia hakuna mtu ambaye amezichukua. Hizo pesa zitakuja kama zilivyopangwa. Ni technical errors tu, ni mambo ya kimfumo ambayo yaliweza kwenda sivyo ndivyo. Aidha, tunaomba pia kutumia wakati huu kuwakumbusha wanafunzi wote ambao ni wanufaika wa mikopo kutoka bodi ya mikopo, yani HESLB, katika vyuo mbalimbali wahakikishe kwamba wamejiunga na mfumo wa kielektroniki ya kusaini na kupokea pesa, yani DDIS, ili kuondokana mara moja na changamoto ya ucheleweshaji wa malipo ya mikopo usiokuwa na ulazima. Mpaka sasa asilimia 15 ya wanufaika wa mikopo, yani continuous student, bado hawajajiunga na mfumo huo na wametakiwa kufanya hivyo kabla ya malipo ya awamu ya pili, ili kwa wale wote watakaokuwa bado hawajajiunga na mfumo huo, ili waendelee kupata pesa zao bila usumbufu wowote. Jambo lingine, ninawaomba na kuwashauri wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza wajitahidi sana kuwahi chuo, kwa sababu hawapo kwenye mfumo wa DDIS, kwa wanatakiwa wakasign kupitia hizo sheets. Naomba sana wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini na vyuo vya kati, ukiacha wale ambao wanapokea mkopo, kuna wale ambao hawajapokea mikopo. Tunawaomba wote wajitahidi sana, vyuo vyote wameshaanza kufungua vyuo, tunawaomba sana waweze kuwahi masomo ili waendane na ratiba ya vyuo. Jambo lingine, tunaendelea sana kuwakumbusha wanafunzi wanaendelea na masomo walioomba mikopo wa mwaka mpya wa masomo kuhakikisha kwamba wanapeleka taarifa zao kwa maafisa wa mikopo wa chuo chake ili kuhakikisha kwamba taarifa zao muhimu ikiwemo matokeo ziweze kuwasilishwa bodi ya mikopo na kupangiwa mikopo yao. Jambo lingine, tunawaomba na kuwashauri wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini walioomba mikopo kuendelea kuwa wavumilivu, kwani bodi ya mikopo inaendelea na utaratibu wake wa kuchakata majina na kuwapatia wanafunzi wanaostahili mikopo hiyo. Na sisi kama TAHLISO tutaendelea kutetea maslahi ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini katika taifa hili. Lakini pia tunaipongeza sana serikali yetu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuona umuhimu wa kutenga zaidi ya bilioni 464 kwa mwaka huu mpya wa fedha ili kuhakikisha pesa hizi zinawanufaisha wanafunzi wa Tanzania, wanafunzi maskini, wanafunzi wanaotokea vijijini, wanafunzi wanaotokea mijini, bila kujali dini, kabila wala chama.
Hizi pesa ni nyingi sana. Hizi pesa zingeweza kufanya miradi mingine, lakini serikali yetu imeona hizi pesa ziende kuwanufaisha wanafunzi.
Na huyu alikuwa ni mwenyekiti wa taasisi ya elimu ya wanafunzi elimu ya juu TAHLISO, na kikubwa alichokizungumza ni kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongeza idadi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, na kikubwa wamevitaka vyuo vikuu kuacha tabia ya kuchukua pesa za wanafunzi za kujikimu, yani meals and accommodation, na kuwaforce kuziingiza katika malipo ya ada bila wao kutaka. Na basi kutoka hapa moja kwa moja katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere, mimi ni Yusuf Digosi wa TimesMajira TV.